السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أخي المبارك، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine ninakutana na wewe ndugu yangu ambaye ninayekupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kukutana kwetu siku zote iwe ni kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, bali atukusanye kwa upendo wake hapa duniani hadi akhira, akatuweke chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakutopatikaniwa kivuli kingine isipokuwa kivuli chake. Ewe ndugu yangu nikupendaye, je, unafahamu ya kuwa kuna tabia ambayo iliyoenea kwa muda wetu wa sasa? Tabia hiyo uzito wake na ubaya wake ni zaidi ya corona. Naam, tabia yenyewe si nyingine bali ni tabia ya ufitinishaji. Utawapata Waislamu wengi sana wenye kuswali, wenye kufunga, wenye kutoa zaka, wenye kufanya haji, lakini kwa bahati mbaya ndimi zao wameshindwa kuzimiliki, wameshindwa kuzidhibiti ndimi zao. Mara wanachukua maneno huku wanapeleka kule, wanachukua kule wanaregesha huku, kwa njia ya kutakufitinisha baina ya Waislamu. Wallahi ni kosa kubwa sana hili. Ewe ndugu yangu ambaye mwenye kujifungafunga na mwenye kujizibaziba na mwenye kujihamihami, lengo na shabaha ili usifikiwe na janga la corona, ukiogopea kwamba janga la corona lisije likakusibu likakuondoa kutoka ulimwenguni likakupeleka chini ya mchanga. Kumbuka ya kuwa hili ambalo kwamba lililodharauliwa kwa siku ya leo, kitendo chako hichi cha kufitinisha umma na Waislamu ni kibaya zaidi wallahi, bali kwa ubaya wake, endapo janga la corona lenye kuondoa wewe kutoka ulimwenguni kukupeleka chini ya mchanga, ambao ni mahali ambayo kwamba ya kila ambayo kwamba aliyo hai mwisho wake itakuwa ni chini ya mchanga. Lakini hili la kufitinisha, kitendo chako cha kufitinisha wallahi kikuondoa duniani moja kwa moja mpaka katika moto wa Jahannam. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya mapokezi utayapata kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya sahaba mtukufu Hammam ibn al-Harith, asema kunna julusan ma'a Hudhaifa radhiyallahu anhu fi al-masjid. Asumulia Hammam ya kuwa tulikuwa tumekaa pamoja na Hudhaifa msikitini, fajaa rajulun hatta jalasa ilaina, asema ya kuwa kwenye kikao chetu kile akatujilia bwana mmoja akakaa na sisi. Alipokaa yule bwana, faqila li Hudhaifa, akaambiwa Hudhaifa, ewe Hudhaifa, mtambua huyu bwana, tabia yake huyu anachukua maneno anampelekea kiongozi. Hudhaifa alipomgundua huyu bwana kutokana na tabia yake mbaya hii, akasema Hudhaifa, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la yadkhulu aljannata qattat. Hudhaifa akasema kuwa nilimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kuwa hatoingia peponi mtu ambaye kwamba ni qattat. Qattat, ma maana qattat? Nini maana ya qattat? Asema Ibn Hajar al-Asqalani ya kuwa al-qattatu huwa an-nammam. Qattat ni huyu huyu mfitinishaji mwenye kutembea na maneno ya watu, kuchukua huku kupeleka kule na kule kuleta huku, kwa lengo la kutaka kuwafitinisha na kuwaunganisha Waislamu. Bali imekuja mapokezi mengine kutoka kwa Abi Wail, riwaya ya Abi Wail amepokea kutoka kwa Hudhaifa kama namna ilivyokuja mapokezi katika Sahihu Muslim ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata nammam, hatoingia peponi huyu mfitinishaji. Idhan ma maana ma alfarqu baina qattat wa nammam? Kuna tofauti gani baina qattat na nammam? Tofauti kama namna walivyosema wanazuoni, qattat ni yule mwenye kuchukua maneno ya watu kwa njia ya kuiba. Naam, watu wanaongea, yeye anakuja anasikiliza kwa mbali bila kujulikaniwa, kisha anachukua yale maneno anakuwa anayapeleka, na hatimaye hajulikaniwi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemfahamu. Huyo ni qattat aloiba maneno. Ama nammam ni yule ambaye mwenye kuhudhuria kwenye kikao hasa akawa ni mwenye kupokelezana maneno, wanapokezana maneno, huyu anaongea na yule anaongea, mwisho wa siku anainuka na maneno anakwenda kuwapelekea watu wengine kwa lengo la kutaka kuwafitinisha. Ewe mfitinishaji, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu ya kuwa kitendo chako hicho wallahi ni kibaya zaidi ya janga hili la corona. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilinde ndimi zetu kutokamana na kila magonjwa na maradhi ya ndimi. Innahu Subhanahu wa Ta'ala waliyu dhalika wa maulah.